Kula, acha kulingalinga na mashauzi. Mimi najua baadaye, najua tukifika ghetto unaanza kuleta leta stori za njaa.
Hamna bwana.
Acha kuogopa kama mademu wa mkoani.
Kula basi na wewe.
Nile na mimi wapi we kula, unajifanya kama demu wa mkoani, unajikatarisha, baadaye njaa inakutandika unaanza kulalamika. Kula basi usiogope sana.
Nitapaliwa. Subiri nimeze bwana. Alafu unajua kipindi kile ulivyokuwa unaniitaga njoo tuonane, njoo tuonane, nilikuwa nakuogopa na kuona ni mtu mmoja hivi mkorofi, mkali, kumbe ni mtu mmoja mstaarabu sana, mpole. Nimeenjoy kweli kuwa na wewe kwa leo.
Mimi mstaarabu, ila ukiingia miziki yangu ndo najua mimi sio mstaarabu. Kula. Ngangutoleka kuku sawa.
Amkula ndio kidogo.
Nani wewe? Ah, si hatari sana. Sasa umesikia? Inabidi tule haraka haraka ili tuondoke nyumbani, sawa? Ng'ata. Ah, ng'ata na mimi ning'ate.
Allah Allah Allah.
Cheki na mimi. Alafu ulikuwa ukinitumiaga picha zako zile. Naanza kukuona tunapigiana video call nini, nilikuwa nikikuangalia ananichanganya, naona mashavu hivi amekaa kama kamongo, pua kama mjusi, alafu sura kama ni nyangumi ile. Alafu umekaa pua yako kama kenge.
Safi bwana.
Bana.
Kwa mimi napoa kama kenge.
Nasema tu ilikuwa WhatsApp. Simaanishi. Haya kula. Kwa umenuna, umenuna. Kula bana. We lingalinga tu. Wenzako wananitaka. Haya. Na mimi ambapo sijuagi kukataa sasa. Ngoja nikuonyeshe yako.
Kula mwenyewe bwana.
Naona sasa ushaanza fujo zako.
Allah Allah Allah.
Mungu zambi mimi mbaili ila kwako nimeshindwa.
Mbona sio mbaili? Au kwa sababu siku ya kwanza.
Wewe unijui tu mimi ni mbaili wewe. Mimi mbaili. Nakumbuka kuna 2000 alinipaga bibi. Nimetoka Mwanza hadi Dar, sijala hata andazi na 2000 ninayo. Nikasema itakuwa ya kuanzia maisha.
Ah, umekula nauli yangu leo tauponza.
Basi kula na wewe, nimeshiba.
Ah. Babe, umeona wale kule hivi? Wale hawana hela, yani wako pale muda mrefu hata hawaagizi. Ujue mimi napenda mwanamke ananipa umbea.
Ila baby.
Cheki cheki.
Wewe, yule si kama mtoto yule, si mdogo wake.
Mtoto yule kama mtu kazima kale. Kape huoni. Sijui bili yao imekuwa bili nasi.
Kasongo yeye.
Baby, mimi nimeshiba.
Wewe kula.
Tumbo litapasuka.
Kula, make shughuli unaenda kukutana nao sio poa.
Nimeshiba bwana.
Ndevu sina unafiki.
Ila wewe unacheka gani?
Sasa tuachane nayo. Unajua kama kupumzika, umepumzika sana eh? Umerelax. Huna uchovu. Eh?
Yaani wewe.
This now is the time to show the match. Is the time to flow, to play football for bed. Is the time to go return to close angle.
Ndo hadi Kiingereza.
Is a time to touch your skin. Sasa umesikia? Mimi nimesoma sana. Sasa nitakuja kukuonyesha miuzungu sioijua.
Naijua hiyo.
We, usinione hivi, ha? Usinione hivi nimekaa hivi sura nyeupe, msukuma mweupe, mlamba lips. Oa. Mimi na miuno kaa paka chongo, kaa paka la mjumbe. Sasa umesikia? Umeona ukiingia hapa hivi, ukaenda hivi kule chooni. Sasa nilikuwa nadhani ili kabisa nikufaidi vizuri. Umeona hapo hivi ukiingia hivi utakuta pale kuna kanga.
Ni kwangu imetoka wapi?
Sasa ukiuliza hivyo sasa mimi mwanaume unaniulizaje hivi? Chukua kanga, jimwagie maji, njoo ukauke na mimi nikajimwagie. Yaani zamu kwa zamu. Sijui unaelewa?
Naijua hiyo. Mimi kwenye pochi yangu mle huwa natembea na kanga. Kwa hiyo nitatumia kanga yangu kuogea. Hiyo nyingine utaogea wewe mwenyewe.
Kumbe naona tembeaga kwa watu wako.
Yaani sheria ya mwanamke yeyote kwenye pochi yake hatakiwi kukosa kanga. I mean kipande hichi. Kwa ajili kuna emergency, anaweza akadondoka barabarani akapata mambo yetu yale ghafla, hajajipanga. Kwa hiyo inabidi mwanamke utembee na kanga au mtandao kwenye pochi yako. Si unanielewa?
Umekuja na pochi kabisa. Kumbe ulikuwa na maandalizi ya mechi kitambo.
No, yaani mimi huwa natembea tu na kanga. Mwanamke inabidi utembee na kanga kwenye pochi yako.
Mimi nitakujua. Takujua kama kweli umekuja na ironia. Takujua. Lazima nikute mtu ushanya. Ushakatakata majani.
Hauna akili.
Sasa sikiliza sasa. Nenda basi huko. Mimi nakujua una aibu ndio maana unaniambia niende mimi. Kwani ukianza wewe unapungukiwa nini? Mbona kaa una aibu aibu? Maana nawajua nyewe wanawake nyewe. Mnakwaga mnajifanyaga, oh zima taa naona aibu siku ya kwanza. Kumbe mtu sidiri yako umefungia waya wa USB. Unacheka au nimepatia?
Ila Bidabangula huna akili wewe.
Tulia nikakuzimie taa, najua unaogopa. Wewe. Unaita endawazimu geto? Wasikia, acha kuleta ujinga geto, acha kuleta ushetani geto. Nini shida? Wewe. Wewe. Mashetani au? Aya, itakuwa mashetani eh? Nyie. Ngoja kwanza. Samani.
Usimshike.
Eh?
Usimshike kiti.
Nisimshike kiti eh? Wewe mashetani, sikilizeni, sikilizeni kiti wenu kala vitu vyangu. Unaelewa sijui? Nimehangaika leo, nimepasukwa gharama. Nombeni tu mkae pembeni mniache. Nombeni mniache. Kiti wenu kashazingua, nombeni mniache. Najua nikishika hivi tutaelewana. Haya, nyie mnataka nini? Haya, semeni mnataka nini? Mnataka nini? Mashetani? Mnataka nini? Eh? Mnataka nini? Mnataka nini? Semeni mnataka nini?
Tuna kiu.
Ah, mna kiu eh? Yaani hapa hata kama mwe na kiu chani. Tulieni, mtakunywa maji, kama ni juisi mtakunywa. Wewe, nyanyuka, nyanyuka. Haya, tulia, dawa yako naileta. Dawa yako naileta.
Allah, Allah, Allah.
Oya, oa mashetani, sikilizeni, mmesikia? Msinichoshe.
Nisikilizeni, nyie ni mashetani, mi ndo Kalisti Midabangulo aka Kidondofilo bakabaka madabolo, sijui mnaelewa. Sasa sikilizeni, waacheni upumbavu, mnaelewa? Mmeniomba, mnasema mna kiu, nimewazingatia. Nimetoka pale mkaomba sigara, nimewapa. Si mmetaka kuku mweupe huyu hapa, simtulie mimi nikamilishe jambo langu. Wasikiliza, acha upumbavu, labda kuku halia. Haya, huyu hapa analia, mmemsikia? Haya basi, kuku huyu hapa, si mmeomba kuku?
We kaka wewe, una roho ngumu. Haya basi twende tukaoge nikupe.